Saa hii tunataka president mwenyewe Bwana William Ruto ajitokeze atuambie ni nini ilimfanyikia mbunge wetu Johana Ng'eno.
Happy New Month watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi, kilio na majonzi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Narok County kwenye eneo bunge la Emurua Dikirr. Wananchi wamelazimika kuingia kwenye barabara wakimuomboleza mbunge wa eneo bunge la Dikirr Johana Ng'eno ambaye hapo jana, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha, alipata ajali mbaya ya ndege kule maeneo ya Nandi County, na hapo kwa hapo hiyo ndege ikagharimu maisha yake pamoja na wengine watano ambao walikuwa ndani ya ile ndege. Ni pigo kubwa watazamaji wangu kwa jamii ya Kipsigis kumpoteza huyu kiongozi Johana Ng'eno ambaye alikuwa mtetezi wa Kipsigis, ndio alikuwa kingpin wa Kipsigis, na kwa hivyo inakuwa ni jambo la kuhuzunisha sana, ni jambo la kustajabisha kwa sababu hawakutarajia hiki kitu ama hii ajali ingetokea haraka hivyo na kugharimu maisha ya kiongozi wao. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, tayari maandalizi yameanza kufanywa kule maeneo ya Kericho County ili mwili wake uweze kusafirishwa kutoka Kericho Moi Teaching and Referral Hospital na kupelekwa Lee Funeral Home kule jijini Nairobi. Na wananchi watazamaji wangu wako na maoni gani kutoka kule manyumbani kwao? Hapo jana watazamaji wangu, kama vile ambavyo niliwaelezea, baada ya habari kuhusiana na kifo cha Johana Ng'eno kugonga vichwa vya habari, wananchi walianza kuomboleza kwa njia ambazo zilikuwa ni za kama maandamano, kwa sababu unaona wananchi wengi waliingia kwenye barabara wanalia, wanaomboleza, na kwa hivyo watazamaji wangu, wananchi wamekuwa na pigo kubwa, watu wa Kipsigis wakimuomboleza huyu kiongozi wao. Na watazamaji wangu, Wakenya wamekuwa na maswali mengi wakitaka kujua ni nini ambacho kilitendeka kabla ya hii ajali kutendeka. Watazamaji wangu, kuna hii video ambayo ilinakiliwa hapo jana ikionyeshana vile ambavyo hii ndege ilipoanza kupaa angani, hali ya anga ilikuwa namna gani, hali ya hewa ilikuwa nzuri kweli. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, unaona ya kwamba hali ya hewa haikuwa nzuri kabisa. Unaona kulikuwa hata ndege huwezi kuiona vizuri, kulikuwa na ile mist, na kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa ile ndege kupenya kwenye lile eneo. Tunaendelea kusubiri uchunguzi ufanyike, lakini tayari tunaweza kuona ya kwamba ile ndege mahali ambapo ilikuwa inapitia ile climate ni kama ilikuwa mbaya kabisa. Ingawaje waliamua kutumia hiyo njia, lakini kwa njia moja ama nyingine huenda ni changamoto za kiweather ama changamoto za hali ya anga ndizoweza kuchangia hii ndege kuweza kuanguka. Wacha tusubiri watazamaji wangu, uchunguzi ufanywe na the relevant authorities na watakuwa wanapeana habari zaidi. Na niko na ujumbe hapa watazamaji wangu kutoka kwa wananchi ambao walishuhudia hii ndege ikianguka mara ya kwanza kabisa, ni nini ambacho walikiona, na baada ile ndege kuanguka kweli, kama watu wa kusaidia wangefika kwa haraka, hao viongozi wangepata matibabu ama ile first aid na kuokolewa maisha yao. Nataka usikize ujumbe mtazamaji wangu kutoka pale ground, wale ambao mashahidi waliona, wale ambao walikuwa pale. Je, ni nini ambacho walikishuhudia? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Stuka sana, tunasikitika kwa kifo ya mbunge wetu Johana Ng'eno ambaye ametuinua wakati tulikuwa chini mpaka saa hii tumefika kiwango ya juu. Lakini kwa saa hii tuko na uchungu kwa kifo yake. Mpaka saa hii hatujafahamu ni nini kilifanyika mpaka mbunge wetu akakufa. Tuko na uchungu kwa kifo yake, ambaye tunataka tuelezwe ni nini kilimfanya mpaka akakufa. Tunataka tuelezwe ni nini ilisababisha kifo chake. Kwa saa hii tunataka President mwenyewe Bwana William Ruto ajitokeze atuambie ni nini ilimfanyikia mbunge wetu Johana Ngeno.
Mimi ndio gavana wa kaunti ya Narok na tumepata hii msiba jana jioni na tukasafiri kutoka Narok kufika hapa, na nataka tu nichukue nafasi hii kwa niaba ya wakaaji wa Narok na kwa Kenya mzima na hasa kwa wakaaji wa Emurua Dikirr kutoa pole zangu kwa familia na constituents ya Emurua Dikirr na kwa kaunti yetu ya Narok na pia kwa Wakenya kwa kupoteza ndugu yetu Mheshimiwa Johana Ngeno. Mheshimiwa Johana Ngeno ni rafiki, ni mtu ambaye tumejuana tangu zamani, na niliongea na yeye leo asubuhi, jana asubuhi kabla hajaondoka kuja hapa Nandi, na akaniambia alikuwa anaenda alafu arudi, lakini sikujua hiyo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho. Nataka tu niwaambie wananchi wetu wote watulie, kwa sababu haya ambayo yamefanyika hakuna mtu angetarajia, na kama vile tumeambiwa na wale ambao wamefika huko, hasa county commander ya pale Nandi ambaye nilikuwa nimezungumza na yeye na OCS na OCPD, ni kwamba kulingana na hawa ni kwamba kulikuwa na hali ya hewa haikuwa mzuri, hasa kulikuwa na mvua nyingi na pia labda ilikuwa ni ngumu pilot kuona, lakini kwa sababu bado hatujajua na serikali yetu kuu wametuhakikisha ya kwamba watafanya uchunguzi na watafanya, na nataka tu niseme sisi wote wale ambao wanamjua yeye tumempoteza mtu ambayo.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana, na kwa kweli ilikuwa ni ajali mbaya ya ndege. Katika ajali zote ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya za ndege, watazamaji wangu, ni wachache ama ni Wakenya wachache ambao wamekuwa wakiponea. Wengi wamekuwa wakiangamia kwa sababu hizi ndege saa zingine zinaanguka na vishindo, zingine zinashika moto wakati zingali angani, na katika ila impact ya kuanguka unapata ya kwamba inakuwa ni vigumu mtu yoyote kusurvive hizi ndege ama plane crash. Sasa watazamaji wangu, tunachoendelea kusubiri ni uchunguzi ufanywe ili uweze kubaini kweli nini ambacho ni ndege ilikuwa iko na shida za mechanical problems ama ni hali ya anga kwa njia moja ama nyingine ndio iliweza kusababisha hiyo ndege kuanguka na kusababisha kifo cha huyu kingpin wa Kipsigis Johana Ngeno, mbunge wa Emurua Dikirr. Pia kuna ujumbe ambao nimeweza kuwekea hapo kutoka kwa gavana wa Narok County akiomboleza pamoja na familia na kuendelea kuwatia nguvu wakati wanapitia hiki kipindi kigumu. Kwa kweli watazamaji wangu, wengi hawaamini ya kwamba kiongozi wao hayupo tena. Sio eti alikuwa mgonjwa, sio eti amepata ajali ya barabarani, la hasha watazamaji wangu, ni hii ajali ambayo imegharimu kiongozi ambaye alikuwa buheri wa afya. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Narok County, vile ambavyo mwili wa marehemu Johana Ngeno ukifika kule jijini Nairobi, vile ambavyo utapokelewa. Je, wananchi watajitokeza kuendelea kumuomboleza kule manyumbani kwao? Shughuli za kumpumzisha pia natumai sasa hivi zimeanza kuandaliwa. Na kwa hivyo mengi zaidi watazamaji wangu nitakuwa nazidi kuwafahamisha, na pia kama kuna ripoti ambazo zitatoka kuhusiana na nini ambacho Kilisababisha hii ajali. Niko hapa BM Daily Politics ili niendelee kuwapatia habari zaidi. Na komea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.